E bwana, kuna hiki kisa ambacho watu wengi mlikuwa hamkifahamu na mlikuwa mnatamani sana kufahamu ukweli wa jambo hili kuhusiana na kapo ya Wema Sepetu pamoja na Whozu. Ehe, tunajua kwa sasa Wema na Whozu wameachana. Sasa wengi walikuwa wanatamani kufahamu sababu ambayo imewafanya wawili hao watengane. Sasa mwanadada Wema Sepetu alikaa kimya kwa muda, lakini ameamua kufunguka kupitia Insta story. Wema Sepetu aliandika kwamba moja kati ya mahusiano yake ambayo ashakuwa nayo, anasema kwamba mtu huyo alikuwa akimtaja sana kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini pia hata kwenye interview alikuwa akimzungumzia sana na kumsifia, lakini bwana alikuwa hana maajabu chumbani, yaani alikuwa hana maajabu kitandani. Wema anasema kwamba mpenzi wake huyo alikuwa amfikishi kileleni, na ndio moja kati ya sababu ambayo imemfanya yeye kuachana na huyo mtu. Sasa watu wakaanza, jamani, ni ex yupi huyo? Lakini bwana kijembe inasemekana kimepigwa kwenda kwa Whozu, yani Wema anadai kwamba Whozu alikuwa amfikishi kileleni. Madamu amesema kwamba jamani, moja kati ya vitu vizuri chumbani na kinachodumisha mahusiano, kinachofanya watu mzidi kupendana, mmoja wapo akiwa very hot kwenye mahusiano, yani kwenye mambo ya chumbani. Sasa bwana Whozu kidogo amezingua, yani madamu anasema kwamba alikuwa amfikishi kule kunako. Kuna watu watabishi jamani, sio mimi, ni ukweli kabisa. Wema Sepetu alishare hiyo story kupitia Insta story yake jamani, na kusema kwamba huyo ex wake alikuwa amfikishi popote bila kumtaja jina. Sasa bwana, kwenye upande wa comment watu wengi wakasema kwamba huyo mtu anayezungumziwa hapo ni Whozu, na ni kweli bwana, itakuwa Whozu kwa sababu hali baada ya kuachana na Diamond hakuwahi kuzungumzia kwa kitu katika maex wake wote, hajawahi kuzungumza. Iweje baada ya kuachana na Whozu ndio azungumze masuala ya kusema kwamba alikuwa afikishwi kileleni? Watu wamecheka sana jamani kwenye comment, watu wakaanza kutukana huko kusema jamani, madam why umezungumza maneno kama haya? Watu wakaenda DM kama zote na kusema kwamba Whozu ndiye sababu ambayo imemfanya yeye na Wema watengane, huku wengi kusema kwamba Whozu ndio amemwacha Wema, wengine wakiwa upande wa Wema na kusema kwamba Wema ndiye amemwacha Whozu. Hebu tuambie wewe kwenye comment hapo, tuambie kwa wewe unavyohisi, je, ni nani ambaye amemwacha mwenzake? Je, ni Wema ndiye kaamua kumwachana na Whozu au Whozu ndiye kaamua kuachana na Wema? Toa maoni yako. Hii ni Yusko TV, nikumbusha kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kutufollow kwenye mitandao yote kijamii, tunapatikana kama Yusko TV.